Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda atafuatiwa na Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao. Mheshimiwa Mohamed Said Issa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na moja kwa moja namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutupa afya na uzima, kuendelea kuwatumikia wananchi waliotuchagua. Mheshimiwa Spika, ninataka kuanza kwa kusema kwamba kuna kazi kubwa sana imefanywa na Wizara ya Uchukuzi ambayo sisi wote katika maeneo mbalimbali hapa nchini tumeiona, na kwa kweli tunawapongeza sana kama wizara na serikali kwa ujumla kwa kazi hiyo. Tunapozungumza habari ya reli ya SGR, tunapozungumza habari ya bandari zetu, tunapozungumza habari ya viwanja vya ndege kikiwemo kiwanja cha ndege cha Kigoma ambacho kinaendelea kukarabatiwa na kujengwa baadhi ya majengo. Na zaidi ya yote nishukuru sana kwa wizara hii kutusaidia katika chuo cha hali ya hewa. Mmefanya ukarabati mkubwa, mmekifanya kiwe cha kisasa zaidi. Hongereni sana, tunawashukuru sana kwa hali. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, nilitaka kabla ya kusema yale ninayoyakusudia kuitaka wizara iyatazame, ninukuu maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoyatoa mwaka 1976 wakati ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliagiza mchele kutoka nje. Mwalimu akaulizwa na waandishi wa habari, "Mwalimu, mnaona mmeagiza chakula, mmeagiza mchele, ina maana Tanzania ina upungufu wa chakula?" Mwalimu akasema hapana, hatuna upungufu wa chakula, bali tuna upungufu wa mchele, kwa sababu wapo Watanzania hasa wakiwemo Wazaramo ambao kama hawakula wali hawajisikii kama wamekula, lakini wangetaka kula viazi, wangetaka kula miogo, wangetaka vyakula tunavyo vingi, ila tuna upungufu wa mchele. Na mimi ninachokusudia kusema ni nini? Ni kwamba ninapozungumza mambo ambayo nataka wizara iyatazame, sikusudii kusema kwamba wizara hii haijafanya mambo mengi na makubwa, isipokuwa hayo ninayoyakusudia yana upungufu, hayajafanyika kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa, lakini meli katika ziwa Tanganyika bado ni msalaba mnaoendelea kuubeba. Ziwa kubwa kama ziwa Tanganyika linalotuunganisha na nchi ya Zambia, DRC Congo na Burundi, mpaka sasa haina meli hata moja inayomilikiwa na wakala wa meli inayofanya kazi katika eneo hilo. Na Mheshimiwa Spika, nchi ya DRC Congo, takwimu zilizotolewa na Baraza la Biashara la Jumuiya ya Afrika Mashariki inaonyesha kwamba asilimia karibu 85 ya vitu vyote vinavyotumika katika nchi hiyo wana export kutoka nje. Lakini nchi ya kwanza ambayo inafanya biashara kubwa na Kongo ni China, inayofuata ni Afrika ya Kusini, inayofuata ni Zambia, inayofuata ni Kenya. Sisi ambao tuna mpaka na DRC Congo ni nchi ya saba kwa kufanya biashara na DRC. Hii kwa kweli tumejipotezea nafasi kubwa ya kuinua nchi yetu kiuchumi kwa kukosa meli kwenye ziwa Tanganyika. Sasa mimi najua Mheshimiwa Waziri, tumekutana katika nyakati mbalimbali, umetupa maelezo na wakala wa meli, mmetupa maelezo hatua mnazokwenda nazo.
Taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa. Aida.
Mheshimiwa Kilumbe Ng'enda, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba pamoja na kwamba hatuna meli mpya hata moja, hata zilizokuwa zinahitaji ukarabati ni miaka 8 sasa hazijakarabatiwa. Asante.
Mheshimiwa Kilumbe Ng'enda, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, naipokea taarifa kwa mikono miwili, na mimi huko ndiko ninakoelekea, kwamba wakati mnahangaika na meli ya mizigo na meli kubwa ya kisasa ya abiria 600, hebu turudishieni meli ya MV Liemba na mwongozo kwa haraka. Najua hatua mnazozichukua, mmetupitisha kwenye hatua mnazozichukua na tunajua wapi mlipokwama. Na mimi leo Mheshimiwa Waziri sina mpango wa kushika shilingi yako kwa sababu najua wapi ulipokwama na ninajua hatua unazozichukua, na kuomba ongeza kasi katika hatua hizo, ongeza kasi.
Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nataka nilizungumze ni ulipaji wa fidia kwa wananchi wanaotaka kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Kigoma. Jambo hili nililizungumza kwenye Wizara ya Ardhi na sasa ninalizungumza tena kwenye wizara husika. Kwa kweli jambo hili linatuletea mgogoro mkubwa sana. Kama mnavyofahamu, kipindi hiki kina mvua nyingi, wananchi wameharibikiwa maeneo yao, lakini wanashindwa kuyaendeleza. Hata mtu choo kimevunjika anafikiria najenga choo, inawezekana kesho nikaondolewa kwa sababu tayari valuation ilikushafanyika na najulikana nitalipwa kiasi gani. Nikianza tena kuingiza pesa huku, pesa zangu zitakuwa zinapotea. Embu na kuomba Mheshimiwa Waziri, wewe ni mtu makini, na sisi tukisikia huko kwetu profesa tunajua profesa ndio mbobezi wa mambo yote. Sasa profesa, ni kuombe, na bahati nzuri umepewa kijana chapakazi kukusaidia kufanya kazi, naibu waziri wako. Hebu saidieni kuhakikisha hii kero ambayo iko kwa wananchi wetu inaondoka. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema mwanzo kwamba leo sikusudii kusema mambo mengi kwenye wizara hii. Ninajua wapi walipokwama kwa meli ya Liemba na mwongozo. Itakapofika bajeti ya Wizara ya Fedha nitasema mengi. Hapo ninafikiri patanisaidia zaidi. Naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.